Hello again, my people. Leo tunabonga kuhusu hii message ni ya mayouth. Kama we ni youth man uko pale ghetto, vijana wote wa ghetto, leo mimi nabongesha vijana wote wa ghetto mazi. Aha. Kuna hii form ya crime mazi. Hii form ya crime iwezi. Juu wenyewe napata machali hapa ghetto mazee, unapata kuna wasee wanaingilia crime na hii crime wanaingilia juu ya mamorio wao. Kwa hivyo unapata msee anaiba abambe mbogi, unacheki? Hiyo form iwezi by the way, unacheki? Youth man nafaa tujitume tu kwa njia ingine, tutafute mbinu ingine yenye tunaweza tafuta do kuliko we go around snatching phones. Hao watu wengine tuna snatch ni mapero wetu, ni watu wako close na sisi. Wengine hata we end up hurting them mazee. Inafaa tujue mazee kuishi na our parents mazee. Si lazima unyang'anyane, unaweza tafuta option ingine. Unaona? Unapata madhe kwa chumu, madhe unampiga ngeta, unamnyang'anya na ametoka hustle zake, unacheki? Hiyo kitu by the way huwezi. So me I'm speaking to all youth mazee. Tujue what we are doing and what we want. Unaona? Jua kitu unataka and God mazee atatubless sisi wote. Tusi take advantage ya hawa mamokoro. Like unapata tu tunawanyang'anya. Unaona? Tujaribu kupata another option kuliko kunyang'anya hawa mamokoro. Especially mazee, kwani wewe una maadhi? Unanyang'anya aje mokoro? Wachana tu na yaende, unaona? By the way hata hiyo kitu utachukua na itakusaidia. Do ya crime hadi isaidii. Unaona? Wasi, kitu mimi nawaambia leo asubuhi ni tuchoree crime na tusiibe kufurahisha mbogi. Usifurahishe mbogi manduguu. Kaa rada. Ndio maana unapata mayouth wengi wanapigwa mob, wengine wanapigwa ridhe kwa ajili ya kuchukua vitu ndogo ndogo mazi. Hiyo haiwezi hadi kidogo. In short, chorea crime. Crime haiwezi.